Nadhani ninyi mtakuwa mmekuja hapa kwa ajili ya kazi, si ndio? Kama mnavyoliona hili jengo, nyinyi mtakuwa ni walinzi wa eneo hili. Ila chochote mtakachokiona au mtakachokisikia kikitokea humu ndani, msijihusishe nacho. Nyie kazi yenu ni kulinda usalama wa eneo hili kwa chochote kinachoingia. Chochote mtakachokiona humu ndani msijishughulishe nacho. Nyie kazi yenu ni kulinda tu. Na iwapo kama mtafanya kazi yenu vizuri, kwa namna ninavyowaona, mnaonekana mnaweza mkawa watendaji wazuri, kutakuwa na bonus. Na kila siku mimi nitakupeni shilingi 20,000. Kesho yake tena shilingi 20,000. Zinakuwa shilingi ngapi? 40,000. Na bonus itakuwa inaendelea vivyo hivyo mtakapokuwa mnafanya kazi. Lakini endapo mtafanya tofauti na maelekezo yangu, kitakachowakuta msije kunilaumu.
Basi mzee, sisi tumekuelewa. Tunaahidi tutafanya kazi yako kwa 100%. Sisi ni walinzi wazuri tu. Maisha ya nyumbani kwetu kule ni magumu sana. Kwa hiyo kupata kazi kama hii ni jambo la kumshukuru Mungu. Eh bwana. Au unasemaje ndugu yangu? Sasa mzee, wacha sisi tuanze kazi.
Karibuni sana. Zungukieni maeneo yote kama mnavyoiona eneo lilivyo. Mpo huru. Lakini siri za humu ndani msizitoe nje. Hata unapokuwa umemaliza kazi umeshatoka nje. Sawa sawa? Mwe watiifu kwenye hilo.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Sasa ndugu yangu, mjengo kama unavyouona hapa, cha msingi ni kufanya kazi 100%, hatoki mtu kwa Mkapa. Yaani akijengesha mtu kuingia katika ile jumba bila ruhusa mwenye nyumba, tuna kill them. Sasa hapo utaratibu wa kazi inabidi tupangiane mapema. Unajua sina muda tena kupoteza, no time to waste.
Hapa cha kufanya, weka baselo mbele, mimi na kabaselo nyuma.
Ha?
Eh.
Mimi nikae mbele.
Eh.
Ah. Basi sawa, haina shida. Kazi ianze. Kazi kazi, au si?
Umenishtua bwana. Wewe ulikuwa huko nyuma? Aya. Umekosa vizuri. She, mimi nimelala, nimetulia zangu hapa. Nasikia ngong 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 ngong. Naenda kufungua mlango, kipyuda. Wa mshikaji Rastamani, sijui yule South Africa na kipyuda unaambiwa wameingia ndani. Action ya kwanza wanaanza kuzungurushana. Ah, mimi nifanye nini? Nimeamua sijishughulishe na vitu vinavyoendelea. Nimefungua tangu geti na waangalia wameenda ndani kushenyentana huko. Nakwambia huko hatari huko. Huko hatari huko shehe wangu. Mimi nahisi huyu mzee humu ndani madada poa ndo anashenyentana.
Mama, mama, nisaidie!
Umesikia? Huyu jamaa anapewa utamu hadi anapiga kelele kudadeki. Vitu vimemnogea. Hicho inaitwa kiuno cha UTI cha kuchimbua chimbua hicho. Dadeki. Kapiga chabo. Mbona katoka peke yake sasa? Yule jamaa kapewa utamu hadi kalala humu ndani. Ah, kuna wanaume wengine hawezi kujishikilia haki ya Mungu. Kumbe kwa siku moja tunabaki humu ndani. Eh? Ah, ni kazi yangu kulinda bwana. Unajua wenyewe akishenyentana. Unajua wenyewe. Geti nalo.
Wewe baba, nisikilize nikwambie. Kama vitu unavyoongea mimi na uhakika, bora usiniambie.
Sasa mimi nimekuongopea nini wewe ndugu yangu?
Wewe umeniambia kwamba kile kipyuda sawa, nimekiona. Kipyuda kweli. Mtoto mweupe mtoto. Ila huyo rasta unaniambia yuko wapi?
Mimi najiuliza huyu. Kwa sababu kipindi anaingia ndani walikuwa wawili. Eh? Rastamani na kile kipyuda. Lakini katoka kile kipyuda tu Rastamani kabaki ndani. Sasa sijui kanogewa na show au vipi. Lakini nimechungulia huko nyuma sijaona mtu. Itakuwa yule kapigwa show hadi karuka ukuta. Walai tena. Mimi kanogewa hadi karuka ukuta. Unajua kuna wengine mradi kupanda.
Nisikilize wewe. Ni wewe nishakugundua. Kwa sababu mimi natoka kule na kuja hapa kwanza nimekukuta umelala cha kwanza. Wewe ulikuwa unaona mawili mawili. Hamna cha rasta, hamna cha nini. Yule kaingia peke yake na akatoka peke yake. Wewe hapa mimi nimekukuta wewe umelala ndugu yangu. Wewe ulikuwa kwenye usingizi, ulikuwa unaota labda yule kaingia na rasta sijui hakuna chochote.
Ah. Inawezekana lakini
Kwa hiyo nimekuita hapa ili nikwambia. Unajua vijana kama sisi sasa hivi mtaani tushachoka watoto 2000 nini. Sisi tunataka tu kama nini mishangazi. Mishangazi najua kulea. Eh? Kwa hiyo nisiwe na maongezi mengi, mimi nakuhitaji.
Unaniweza kweli?
Sio kukuweza tu vovote, yani sasa kuweza na kubeba mgongoni, eh? Hamna kinachoshindikana. Mimi mpaka nimekufuata na kwambia ujue mimi nakuweza mpaka nikakwambia hivyo.
Oh. Haya poa, nimekuelewa. Kama umenikubali basi nipe mkono.
Ah, mkono.
Hivi wewe kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu?
Kwa hili naomba uniachie tu.
Ila kama unaniweza, jaribu tuone.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Umeona kitu hicho? Kipyuda. Sasa siku ile ndio hivyo hivyo. Kaingia Rastamani na kipyuda. Eh? Nilikwambia wewe. Naona.
Leo kweli, ila siku ile ulivuiza miangu.
Sija kuvuiza miangu, nilikwambia ukweli. Leo kaingia kibonge mayele na kile kitambi akitoka kule jasho lote limejaa kwenye kitambi. Uvumilivu unashinda ndugu wangu.
Lakini unakumbuka babu alivyotuambia, mambo mengine tuachane nayo.
Kuna ya kuachana nayo lakini sio haya.
Mimi sipo ndugu yangu.
Mimi naondoka.